Okay, amazing, amazing, amazing Kabarak people. So this is DJ Xylem. Na hapa nimesimama ni the School of Law. By the way, there is this amazing, amazing topic yenye wali release juzi. It was talking about drugs and substance abuse. So tuko kwa ground side, tunaenda tukiulizanga mamorio itakuwaje? Do they know some of the drugs that are abused? Some of the effects of drug abuse. Also tutakuwa tunawauliza itakuwaje, there is this notion wanasema legalize inaitangwaje kindukuru ati bhang inafaa kulegalize. So we want to get to the street tuulize watu, do you think bhang is medicinal and should be legalized? So my people, let us come, let us go. Amazing people, amazing people, hapa Kabarak nimepatana wasi wa power, itakuwaje, ni aje?
Poa sana, vipi?
Poa sana. So mimi naitwa Xylem.
Mi naitwa Andrew G ama ukipenda unaweza niita Andrew Gonzi.
Ndrogonze, wow.
Yeah.
So unaitwaje?
Naitwa Mark, Mark Njuguna.
Oh, Njuguna is the mondo wa nyumba, si ndio?
Yeah.
Okay, wow. So there's this amazing, amazing topic proposed by the School of Law about drugs and substance abuse. Tulikuwa tunataka utuambie, do you know some of the drugs that the mamorios there in the streets wanatumia?
Mwanangu mihadarati ni mingi. Mi najua mihadarati mingi, sasa natoka Mombasani. Sasa kule mihadarati iko kwao.
Wanatumia kwa wingi kule.
Kule yani kuna vitu vyaitwa kama ugoro. Ushasikia ugoro?
Hiyo ndo gani sasa?
Tumbaku.
Wow.
Eh, bro, ugoro hiyo mwanangu mtu akupigia hizi akuweke hapa.
Aha.
Pamoja na kila time atupa tupa mate.
Aha.
Sasa kuna ugoro, kuna migoka hii, sijui mwita migoksi, sijui mwita nini.
Aha.
Kuna bugizi. Mihadarati yani ni mingi yani.
Aha, ngoja. Mbugizi ndo gani hiyo?
Si mbugizi, bugizi.
Eh. Oh, mbugizi.
Unajua kuna tambuu, sijui mwenda tambuu, alafu kuna ile nyingine sijui yaitwa nini, kuberi, alafu kuna ile bugizi.
Aha.
Sasa unajua bugizi lile unchanganya ugoro, unchanganya ugoro, unchanganya hivyo vyote, alafu kuna vitu vingine waongeza jivu lile. Ili jivu la kama makaa yamezima, wachukua ile jivu wachanganya hapo juu. Sasa inakuwa kitu konki, yani kitu yenye ukipiga mwanangu stimu kisasa.
Hatari, hatari. So tunasema ile ni mwavuli ya madawa ile.
Hatari yani. Yani oi, kule mwanangu, yani kule utapata kila aina ya mihadarati. Yani kule mihadarati mimi nimejulia kule. Si ati mimi natumia mimi situmii.
Aha.
Lakini si wajua ukiwa mtaani lazima wale watu utawaona na utajua tumia nini.
Ah, lazima utasikia.
Watu watajidunga mpaka masindano, maheroin haya mtu akusagia hivyo na kabisa yasaga yajidunga ama mwingine yaingiza kwa bomu, si wajua bomu, bangi, yaingiza wavuta nalo. So kule mihadarati, yani mihadarati kule bro siulize.
And then dom. Oh, wow. So tukuje side yako Njuguna, tuambie itakuwaje, unajua drugs zenye mamorio kwa street wanatumia?
Hapana, mi nimelelewa church.
Aha, wewe ni boy, wewe ni church boy.
Si, mi ni church boy manze.
Wow, amazing.
So, lakini nimeona kuna drugs mbili mi huogopa sana. Nini, sigara na pombe cause zimefanya watu wa familia yetu mbaya sana.
Zimewatenda pole pole.
Yeah, kwanza side ya budangu, wengi wameenda.
Aha.
So sigara na pombe hizo ndo nimeogopa sana.
Okay, wow, amazing. So tulikuwa tunataka mtuambie itakuwaje. Kuna hii notion from Jamaica, kuna hii vibe kutoka Jamaica wanasema legalize this stuff man, hii stuff ni medicinal. Unadhani bhang ni medicinal? Bhang ni medicinal.
Nimesoma articles mingi and there is undisputable truth to okay, to see, okay, there is some truth kwa hiyo the fact that iko na medical benefit, lakini tusi misuse pia.
Aha.
So yeah, I'm for legalizing it.
So uko side ya stuff law ipitishe.
Yes.
Aya, tukuje side yako G, utasemaje hii stuff ifikie rais, hii stuff ya legalize ama ni aje?
Unaona like sisi wenye like hatufanyi, sisi wenye si madaktari tumetegemea like au madaktari ama wanasayansi kama kitu amekichunguza na amekiona kama kina faida katika miili yetu, acha kipitishwe, lakini kiwekwe like in a limit.
Aha.
Maybe mtu hufai kufanya kuvuta like kupitisha like wanaita michuma miwili, ushaona?
Aha.
So like kama ni kitu kizuri katika afya yetu, Acha tu kipitishwe.
Kiende tu.
Yani mbona kisipitishwe na kitakuwa kiatufaidisha, ushaona? So kama ni kitu kizuri, mimi naweza sema yani Uhuru tu apitishe, yani asaini huo mswada, yani ushaona, watu wavute bomu kisawasawa, ushaona?
Okay, wow. So najua hii stuff inaweza fikia the mightiest president. So tulikuwa tunataka kusema, so tukuje hii side ya addiction, man. Wasee wanajaribu kuchapa, waliingia hii stuff kimchezo mchezo, sahii wameshindwa kutoka. Itakuwaje? Advice yo msee ataweza fanyaje ndio watoke hii stuff?
Tafuta wase wamepitia the same problem. That is always the solution. Hadi kwa addiction zingine other than nini, drug addiction. Tafuta mse amepitia akupatia advice. Just that.
Oh.
And have someone to hold you accountable. Yeah.
Wow. So what about you, G? Ule mori mwenye anadai kuanza hii stuff, utamwambiaje? Mhatarishe hii stuff.
Okay, mi naweza kumwambia kitu cha kwanza ni ajikubali kwa ile kitu ishamuingia. Alafu kitu cha pili ni achukue hatua ya kuwa aamue mi nataka kuachana na hii kitu. Unajua kila kitu ukijiambia mwenyewe nataka kufanya kitu fulani, pia kutakuwa na ule msukumo wa ndani kwa ndani kuwa unataka uache. Other than ile nje nikwambie, "Oh mazee, acha hii kitu," na wewe mwenyewe hujajisikia kuacha. So cha kwanza ni ajikubali, cha pili ni achukue hatua ya kuwa mimi nataka kuacha. So ukichukua ile hatua kaa ile, kuna hayo mambo na rehabilitation centers pale ndio sasa utaweza kuwa guided, ndio hizo vitu sasa uweze kupata ule mwelekeo wa kuwa hata uweze kuacha. So mi naweza sema ndizo vitu vitatu: mtu ni ajikubali, cha pili ni achukue tu hatua kwa mimi nataka niache, cha tatu atasaidika.
Okay, wow. So amazing, amazing people. Hopes mmesikia hii stuff. So it is like this. Drugs, wanasemanga all medicine are drugs. Lakini si kila drug ni medicine. Ni medicine. So hiyo side ya drugs, ya bhang, mi nasema hii stuff hapana.
Wallahi, well, kama itakuja kusaidia, as in, inafaa kupitishwa as long as iko na benefits. As in, kukuwe na pia hizo boundaries. Inafaa, mbona inapitishwa? Inapitishwa ikuje isaidie na hosi, si pale kwa streets.
Oh, wow.
Yeah.
So kama ni kupitishwa, mamorio, si ati inapitishwa mletewe, inapitishwa stuff iende huko hosi, sawa? So this is amazing, amazing. It has been great, by the way. Amazing people, hapa nimepatana na mrembo msupa hapa, itakuwaje, ni aje?
Poa.
Okay, wow, unaitwa Xylem.
Naitwa Purity.
Okay, wow, on my left side kuna amazing guy, itakuwaje, ni aje?
Niko poa.
Wow, mimi naitwa Xylem.
Naitwa Jemo.
Okay, wow. So tuambie some of the examples of drug abuse yenye mamorio pale mtaa wanatumia, mmoja yake.
Okay, vitu zenye watu wana abuse ama? Okay, kama bangi ama?
Yeah, kama hizo sasa, kama hizo.
Na pombe, vitu kama hizo zinabeba morio sana.
Oh, wow. So wanatemba sana. So a word of encouragement. Hebu encourage hao mayouth wenye wamejaribu kuchapa, yani kuchapana na addiction imekataa. Tell them something.
Okay, my encouragement to them is, as in, kukunywa pombe is not a solution for life, ama it is like you can think it is a pleasure, but at the end it has some consequences on it. So if you want to live a life that at the end you want to die at a younger age, that is the way. And if that is the way you have chosen, you know that is the enemy that has come and kill, has come to destroy, has come to reap every, as in amekuja kusteal what you have, what God has bestowed in your life. But it is you to choose. It is you to choose to make a decision. This is my life as Purity. This is my life as Davy. And these drugs has no impact. Haiwezi nisaidia, but it is just for pleasure, kusahau vitu tu, as in, watu wanasema ni mayoyo, sijui nini.
Kuchapa, ni kuchapa, kuchapa happy.
Yeah, which is not good. I cannot tell you that you go and drink as utoe stress. No. When you go to God, that stress can go away. When you see God and unaambia God, me, I am lacking this one. It is you that says, all riches belongs to you. My fees shall come. Si ati nikunywe pombe.
Okay, wow. Amazing, amazing, amazing from these amazing people hapa Kabarak. People, nimepatana na wasupa hapa, itakuwaje, ni aje?
Poa.
Aha, naitwa Xylem.
Naitwa Sharon.
Sharon.
Tina.
Tina.
June.
John.
June.
June.
Kasidi.
Oh, Kasidi, wow. So there's this amazing, amazing topic yenye from the School of Law. Walikuwa wanauliza activism about drugs and substance abuse. Do you know some of the drugs that the morios in the street abuse? Maybe Yeah, bhang.
Bhang. Alcohol.
Alcohol.
Heroin.
Heroin.
Miraa as well.
Yeah, Mira.
Yeah, the miraa, the cat. Now, there's this notion people are saying that bhang is medicinal. Do you think it is medicinal?
Okay, bhang is kind of medicinal because it is used to make some few drugs, but not all drugs, just a small substance.
Wow, what about you? Do you think bhang is medicinal?
To some extent, as long as it's prescribed
Ah, wow. By the doctor.
by the doctor.
Okay, wow. And to the two ladies, let me ask you this. Do you think bhang should be legalized? According to that statement of bhang could be medicinal, do you think that bhang should be legalized in the country?
Not really, because a big percentage has a negative effect than a positive effect. So I don't really think so.
Oh, wow. What about you? Do you think it should be done like that?
I don't think, okay, bhang maybe should be legalized because maybe for the medicinal use purpose, because bhang is a natural plant. Maybe waki legalize, it should be used in hospitals for the doctors, but not for everyone. Yeah, that's my
Oh, so si ati Morio akisikia hii stuff imekuwa legalized akimbilia hii stuff. Si ati akisikia gava imesema legalize hii stuff ni legalize kwa hosi.
Well, I think the part about it being medicinal is already being put to use because some medicines, as you said, have some little bit percentage of the drug. But then I think the drug itself in entirety should not be legalized because as it is now, it's not legal, but you can see how adverse it is to our youths and everybody else out there.
Oh.
So legalizing it will only like create a free playground for everyone to abuse it and make the wrong use for it.
misuse.
So I don't think it should be legalized. Yeah.
So these grounds, the dangerous grounds, ndo inataka sasa mtuambie, do you know some of the outcomes when you abuse some of these drugs? Do you know madhara yoyote?
For example, bhang, one of the effects is hallucinations and impaired judgment. Yeah.
Wow. What about you?
Uh-huh.
The effect sasa. Madhara, yani ule mori ako kwa street amechopa hii stuff, do you think itamuaffect aje?
Basically, I will back up Sharon's remarks.
So hallucination, mori anaamka asubuhi anaona bread kwa meza. Yeah, okay, wow. So coming to you, this is the last one. So tuambie, there's this one person amechapa hii stuff, amejaribu ku fight addiction, ameshindwa. Itakuwaje? More advice?
Wow. Okay. That's a bit hard because I am not an expert on anything, but speaking as a human being and a person, I'd advise the person to not give up. It's a journey, it takes steps, and you should just live a day at a moment. Ajikubali, it has already happened, because self-embracing yourself is always among the first steps to trying to change something in your life or in someone else's life. So yeah, and trying to reach out to help medically, professionally, whichever that is closest to them, I think that might help.
Wow, amazing, amazing. Now to you sasa, hebu utaambiaje ule mtu mwenye alikuwa anasema it's like naweza jaribu ndom, eh? Utamwambiaje? Utamwambiaje? Utakuwa mwambie kitu.
In whose one?
A new mwenye anataka kutry this stuff for the first time.
Because he or she is under some influence or maybe peer influence ama what I can say, it's not a good, I don't know, it's not a good thing.
It's not good.
Yeah.
So it's not good. So umeisikia. Kama ulikuwa unadai kuanza hii stuff, achana nayo, chukua Bible usome. So that is it, that is it. Amazing. Umepatana na wakili, itakuwaje, ni aje?
Poa sana.
Okay, wow, mimi naitwa Xylem.
Mi naitwa Sunshine.
Oh wow, Sunshine. So Sunshine, kuna there's this amazing amazing topic yenye imekuwa kwa the School of Law.
Sijui kama umesikia about drug and substance abuse.
Yeah, nimeisikia.
So tulikuwa tunataka utuambie, do you know some of the examples of drug that most Morios abuse?
Yeah, kwanza bangi. We,
Kinduku liko juu.
sana sana. Kwanza ma students wa uni, wanapenda bangi sana.
Hebu kwanza tuambie, there's this notion wanasemanga ati bhang inafanya mtu ati ukichapa kindukulu moja hivi unaradanisha masomo. Is that true?
Okay, actually, I can't say it's true ama it's not true because mimi, I don't have an experience. So, in a way, I don't think, okay, actually, drug huwa ina alternate the normal functioning of the body. So, maybe, I have no idea, but maybe, yeah, maybe inaweza kuwa ni ukweli.
It maybe.
Maybe nini, maybe when you experience, when you na the experience, wana take the drug abuse can tell us more about it. But
Wow. So according to you now, Sunshine, as a conclusion of that statement nimetuambia sahi, do you support this vibe ya legalize ganja?
Come up again.
Yani, unaweza sema bhang should be legalized. Una support hiyo?
I don't think so, because actually it should be illegal because it affect the brain. Like it has the side effects, like it affect brain, unaona, ina cause the damages and other effects pia. The negative ones actually, yeah.
Okay, wow. And let us now come to this point here. How can we reduce this high rate of people using drugs, alcohol, tea? Watu wanachapa mbaya sana.
Okay, actually I think the best way is to, okay, the mass education whereby unawa like unawa educate on the nini, unawa educate on the negative effects of taking drugs, unaona, the repercussions and the, how can I put it?
Yeah, the adverse effects hizo sasa.
Yeah, the adverse effects, exactly.
Okay, wow. So to our amazing viewers pale YouTube, utawaambiaje ule msee amechapa addiction man, imekataa kutoka, utamwambiaje?
Okay, in everything actually you should put God first. So kama unaona you are too much addicted, imekataa, omba, maombi unajua inakuanga the first key. Just sana sana sana.
Chapa sala, chapa sala.
Mimi I'm too much into prayers na sita kudanganya, so omba.
Wow.
Another thing, you can find someone whom you trust, mwenye unaona like somebody mwenye hayuko into drugs, then unaweza mweka, maybe unaweza mwambia akuongeleshe, like yes.
So kinda mentor hivi.
Yeah, mentorship is good, is another thing.
Oh. Okay, wow. So it has been amazing, by the way, amazing, amazing.
I'm so much grateful. Yeah, I'm so much grateful actually.
Okay, wow. Ambia wale ma viewers pale YouTube ka kitu.
Okay, so guys, me, I'll just like to tell you that drugs is not the option. Drugs is not the solution. The only solution is prayer. Yeah, prayer, key, prayer. God is everything. God is the solution in everything. Yeah, that's all I can
Chapa sala, chapa sala to the end. So my viewers pale, chapa hii stuff to the end. We are coming, we are coming. Da. Nimepatana na mrembo hapa, ikoaje? Hi.
Hi, Shibuna.
Okay, I'm Xylem. Oh, Shiguna. Could you tell us some of the examples of drugs that people abuse? Abuse, some of them examples.
Alcohol, marijuana. I think heroin, I'm not sure, heroin, cocaine, normal drugs.
Amazing, amazing people. Hapa nimepatana na wasi wa power, itakuwaje ni aje?
Poa sana.
Okay, wow, mimi naitwa Xylem.
Mi naitwa Tina.
Okay, Tina.
Muchiri.
Okay, wow. So there has been this amazing topic ilitolewa na the School of Law. Sijui kama umeisikia.
Nimesikia.
Ulisikia na platform gani?
WhatsApp.
WhatsApp. Ulisikia through what?
Hata mi niliona kwa group ilitumwa in one of my groups. Yes.
Okay, wow. So tulikuwa tunataka utuambie, do you know some of the drugs that people abuse, the morios in the street?
Yes, mostly weed. Mi najua weed inakuwa abused sana.
Ndomo iko juu.
Yes.
Wow, so what about you, Moshiri?
Hiyo weed, cannabis sativa.
Na itakuwaje umekwamilia kwa hiyo weed? So wacha hata mimi nikwamilie. Do you think weed is medicinal?
Ah, sijui.
Is not medicinal.
Sijasomea hiyo.
Because there has been this vibe from Jamaica saying that legalize this stuff. Do you think it should be legalized?
Okay, for me, I will say, of course, there are such studies and research that mi nimeona, lakini one thing najua, hizo ni weed zenye zimegrowiwa zikianzia right from the beginning and they are legit. Let me just say, hakuna additives. Na hii weed yenye sisi tunapata huku mtaa, I cannot say ni legit weed yenye tunaweza trust na tuseme iko sawa. So mimi on legalization of weed, no, especially not in Kenya.
So weed inalingana na mkulima.
I'm not sure because mimi sijapata wakulima wa weed, but ninajua the research that is done inatumianga kitu inaitwa guinea pig, which means the original substance.
Okay.
Yes.
Okay, wow. So tell us some of the other drugs that people abuse.
Alcohol, tobacco.
Alcohol, Tobacco. But tobacco is like kinda ya kitambo, but itakuwaje sahi?
In the form of cigarettes.
Or in the form of cigarette. Okay, well, so tell us also some of the side effects of using these drugs.
The side effects that I've seen, because I'm not a drug user myself, nimeona watu wakiwa addicted. And addiction for me mainly means that someone hawezi concentrate on any other thing. Anakuwa mtumwa wa that specific drug. So kila doa anapata ni hiyo tu. That means mtu hakui productive in any other sense na mtu hagrow pia because everything you get unapeleka kwa weed. And the other thing ni pia watu wanafika to an extent where they isolate themselves because kuna a certain stigmatization which is real. Mimi kama unatumia weed and I'm not a user, there are high chances that hautakuwa beshte yangu. So kuna hiyo clear division pia.
So unatengwa, mbogi inakwambia haiwezi enda hivi.
Yes, mostly utatembea na weed users na those are the people who will encourage you and utatend ku discriminate watu wenye hawatumii hiyo weed, so they won't be your friends. Yes.
Okay, wow, amazing, amazing. To come to you now, Moshiri. Some of the effects, tuambie Mori huko watapitia nini wakitumia hizi stuffs?
Kuna hiyo dependence yenye my friend ame elaborate on. Other than that, I think kuna the medical ama the health damage. Alcohol itachoma liver. Unajua, na cigarettes, tobacco, they are likely to they increase chances of cancer, cancer of the throat, cancer of the mouth, cancer of the skin, na cancer of the lungs, of course. Apart from these long-term ones, pia kuna, I think the worst would be the addiction.
Addiction.
Especially that being the one that naenda kuaddressiwa hapa law school. The dependence on the drug, which are in a way it affects everything else as an extension, because now financially uko dependent hapo, socially uko dependent around circles that can provide you the drugs, and essentially your activities itakuwa limited. The things you can do are things that can support your addiction and your dependence on the drugs. Yeah.
Okay, wow. So that is amazing. That is amazing. And also this one kanotion moja kamekuwa kakiendelea kwa mtaa that ukichapa this, ati kuna drug yenye ukichapa books unakula sawa sawa. Do you suppose?
I think focus ina come tu na wewe mwenyewe. If I decide to focus, I don't need a drug for that. Although nimesikia kuna watu wanasema ina sijui increase your senses and you are able to concentrate more. I think I have been able to concentrate without using it. So I don't see the need of relying on it to concentrate more.
So we ni a live witness wa hiyo stuff. Haiwezi?
Haiwezi, haiwezi. Maybe tu ni part of the things people say to justify it. Because wengine watakwambia, oh, hii kitu ni medicinal, hii kitu inakusaidia kuconcentrate, kumeditate. But I feel like hizo tu ni justifications za kudefend the yes, na kusupport that, okay, this thing can be used.
No.
But really, I don't think so, because mimi mwenye situmii, I'm still able to concentrate and I'm still able to meditate when I want to. Yeah.
Without your stuff.
Without the use of it.
Okay, wow. So to you Moshiri, this is the end. So utaencourageaje Mamorio pale YouTube? Waambie something.
Hakuna addiction healthy kabisa, none at all, labda kwa Mungu. That's the only addiction because yeye ndio provider wa life. Other than that, there's no addiction that is healthy. So it may come off like we are condemning watu wako addicted to drugs, but that's not the case. Unaweza kuwa uko addicted to sugar, uko addicted to social media, uko addicted to whatever it is.
It's not healthy. It's better to not to be dependent on anything you cannot control or form.
Okay, well, so my viewers pale YouTube, mi naweza sema tu addiction ya niko nayo ni ya kutafuta content, kuwatafutia content. And this thing inaendelea, inaendelea. So it has been amazing, guys. Be blessed.
Asante.
Thank you.